بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Risalatu al-Mughniya fi as-sukuti wa luzum al-buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البنا رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu sukut wa luzum albuyut. قال رحمه الله: أخبرنا علي بن محمد المعدل قال أخبرنا أبو الحسين إسحاق بن أحمد الكاذي قال حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل قال حدثني أبي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي عبد الله الأغر عن وهب بن منبه قال في حكمة آل داود: حق على العاقل أن تكون له 4 ساعات، ساعة يحاسب فيها نفسه، وساعة يناجي فيها ربه، وساعة يخلو فيها إلى إخوانه الذين يخبرونه بعيوب نفسه، وساعة يخلي بين نفسه أو يخلي بين نفسه وبين شهواته التي لا قوام له إلا بها مما يحل ويحسن، فإن هذه الساعة عونا له على الساعات الأخرى. وحق على العاقل أن يكون عارفا بزمانه، حافظا للسانه، مقبلا على شانه. وحق على العاقل ألا يرى ضاعنا إلا في 3: زاد لمعاد، أو مرمة لمعاش، أو لذة في غير محرم. أورد رحمه الله هذا الأثر عن وهب بن منبه رحمه الله تعالى قال: في حكمة آل داود. ومثل هذا يروى عند أهل العلم، وما ينقل من نحو ذلك من كلمات ومواعظ ومعان صائبة فإنها تذكر للاعتضاد لا للاعتماد. قولي kama hizi zimepokelewa kwa baadhi ya wanawavyuoni, na mfano wa kauli kama hizi, maneno ambayo ndani yake kuna mawaidha na maana ambayo ni ya sawa, hutajwa kutilia nguvu, sio kutegemewa. Hutajwa tu kutia nguvu, sio kutegemewa. Wahab ibn Munabbih rahimahullah ta'ala sema fi hikmati ali Daud: حق على العاقل أن تكون له 4 ساعات.
Sa'atun yuhasibu fiha nafsahu wa sa'atun yunaji fiha rabbahu ila akhirih. والمراد بالساعة ليس الساعة تحديدا. Hapa kusudio ya asaa sio jisadi moja kama vile inavyoeleweka, ni dakika 60 jisadi moja, la. Wa innama almurad alawqat, kinachokusudiwa hapa ni nyakati, yani bimaana lazima awe na wakati wa hili, wakati wa hili na wakati wa hili na lile, bimaana aupange wakati wake kwa kila moja katika mambo haya yaliyotajwa. Yani yuqsimu awqatan bi an yakuna hunaka awqatun lilmuhasaba wa awqatun lidhikri wal ibada wa awqatun yajlisu ma'a ikhwanihi wa rufaqaihi wa man yuhibbu wa awqatun fi ash-shahawat al-mubaha allati ahallaha Allah ولا يكون فيها ما يسخطه سبحانه. Ajipange awe na nyakati nne, awe ana wakati anaokaa chini na kujihesabu nafsi yake. Na hili ni jambo ambalo leo ni uchache sana kuwapata watu kuwa nalo, hata baina ya tulab alilm, kumpata mtu kuwa hukaa peke yake akajihesabu na kujiangalia, je, hii njia ninayokwenda ni sawa? Kwa nini nimefanya dhambi kadhaa? Nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala nitubie. Akailaumu nafsi yake kwa taksiri iliyokuwepo, akajiangalia katika faradhi, je, azitekeleza kama alivyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na je, kuna mapungufu gani aliyokuwa nayo katika kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo? Akawa ajizungumzia nafsi yake na kujihesabu. Kwa kweli mtu kufanya hivi ni sababu kubwa ya kumregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala daima, na daima kwa uwezo wa Allah atabakia katika njia ya sawa, kwa sababu hukana nafsi yake akaihesabu. Na ukijihesabu hapa duniani ndio warahisisha hesabu yako kesho akhira, sababu ukijihesabu hapa duniani utarudi katika usawa, na ule usawa ndio utakaokusaidishia wewe hesabu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awqatun lidhikri wal ibada, na nyakati ambazo mtu hukaa akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ibada. Na hapa kuna zile nyakati ambazo ni za ibada za faradhi, kama kwa mfano swala tano. Wala sicho kinachokusudiwa hapa, sababu kile ni kitu cha lazima cha kawaida kipo, lakini ujiekee wakati wako wewe wa ziada juu ya ile faradhi ambayo ni wajibu juu yako kuitekeleza, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mfano katika swala zako tano. Na kuna wakati ujiwekee wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezihimiza sana ni qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Miongoni mwa nyakati ambazo Allah amezitaja kuwa mja awe amtaja Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, awe atamtaja na kumkumbuka na kujikaribisha na yeye, haswa katika nyakati hizi. Na hapa ingia adhkaru sabah wal masa. Maana kwa mfano baada salati alfajri akakaa muda akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma Quran, akafanya adhkar zake za asubuhi mpaka jua likachomoza, qaida rumhin, ukaingia wakati wa duha.
Na ukiangalia vizuri utakuta ni takriban jisali moja na robo pengine baada salati alfajri akikaa yatosheleza, asimame aswali rakaa mbili za dhuha baada ya kuwa ameswali salati alfajri kwa jamaa. Huu ni wakati mzuri sana, amekaa akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tayari amejipangia ule wakati na kujiwekea wirdi yaumi, uradi wa kila siku. Kwa mfano wa kusoma Quran, kwa siku mimi nitasoma nusu juzuu, ndio uwezo wangu, juzuu moja, juzuu moja na nusu, juzuu mbili, tatu, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Ukakaa chini ukawa umeuwekea ule wakati wa kufanya wirdi yako. Law qamat ad-dunya wa qa'adat, huwachi wirdi yako ya Quran. Umejiwekea wakati wako, sasa ni wakati wa kusoma Quran, waisoma Quran vizuri kabisa. Kwa hiyo ukajiwekea ule wakati ukawa mtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim rahimahullah akimzungumza mwalimu wake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kuwa siku moja alikwenda kumtembelea akampata afanya adhkar, na hakuzungumza naye, akakaa akamsubiri. Sema akakaa pale akamtaja Allah ila takriban muntasaf an-nahar, takriban nusu ya mchana. Thumma iltafata ilayya, sema kisha ndio akanitizama, kisha akamwambia maneno kama hayo, kuwa hiki ndio chakula changu, na lau kama sitokula chakula hiki la dhahabat quwai, nguvu zangu zingeliniondoka. Na hapa ndio utapata siri. Kuna watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia pakubwa katika ilmu, kwa sababu walikuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu yao waliifanyia kazi. Na leo wengi kati yetu sisi ilmu haina baraka, wallahi haina baraka. Na ukichunguza utakuta ilmu yakosa baraka kwa kukosa amali. Amal nyepesi kabisa ya kutikisa ulimi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa talib alilm hii itamshinda, fallahu almusta'an, kitu gani ataweza? Kwa hiyo ujiwekee muda wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awqatun yajlisu ma'a ikhwanihi wa rufaqaihi wa man yuhibbu, na pia uwe na wakati wakaa na ndugu zako, na vikao viwe ni vikao vya faida, si vikao vya porojo na kuzungumza mambo yasiyokuwa na faida ndani yake, bali ni vikao kama hapa alipotaja wasa'atun yakhlu fiha ila ikhwanihi alladhina yukhbirunahu bi'uyubi nafsihi. Na hawa ndio ndugu wanaokuambia makosa yako, wanaokuambia pale unapoteleza. Hawa ndio ndugu wa kisawasawa, wala sio ndugu wanaokaa na wewe hawakuambii pale unapokosea. Ama ukawa mtu unayemchukia zaidi wewe ni yule anayekuambia ukweli na kukueleza haki. Kuna baadhi ya watu huwachukia sana wale wanaowaambia ukweli, kinyume na vile inavyotakikana. Muislamu wa kikweli aliye na ikhlas katika amali zake, pale anapoambiwa makosa yake kuyakubali, pamoja na kuwa wakati mwingine nafsi haitaki kukubali, akailazimisha nafsi yake kukubali ile haki na kuifuata. Kwa ukae na ndugu zako vikao vilivyo na faida, ikiwa vile vikao ndani yake kuna alghibatu wanamima na dhihaka za kupita mipaka, basi au la, au ni wajibu kwako wewe ujiepushe na vikao vya watu kama hao, kama utakavyokuja kuona mbele insha Allah taala. وأوقات في الشهوات المباحة التي أحلها الله ولا يكون فيها ما يسخطه سبحانه. كذلك uwe na wakati Wa shahwa za nafsi ambazo ni mubaha, kula chakula kizuri hujakatazwa kidini, kucheza na watoto wako, kuzungumza na mkewe, mambo ambayo ni mubaha ambayo Allah ameyahalalisha, kwa sharti iwe katika jambo kama hilo hakuna linalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. فإن هذا الإجمام للنفس في الشهوة المباحة عون له على الساعات الأخرى. Huku kuipumzisha nafsi, al-ijmam, kule kuipumzisha ile nafsi katika shahwa ambayo ni mubaha, hukusaidia wewe katika yale masaa mengine, bimaana hukusaidia wewe katika ule wakati ulioweka wa muhasaba, ule wakati ulioweka wa adhkar na kusoma Quran, kumsalia Mtume sallam, wa hakadha. Wa haqqun على العاقل أن يكون عارفا بزمانه حافظا للسانه مقبلا على شأنه. العاقل يكون على دراية بمعرفة زمانه وما يكون فيه من فتن وأخطار إلى غير ذلك. Mwenye akili na fahamu huwa ana ujuzi wa kufahamu zama anazoishi na vile vilivyomo ndani yake katika fitan na hatari. Mtu aweza kuwa aishi katika zama ambazo kuna watu wana fitan na hatari, imma katika shubuhat au shahawat. Ukitizama vizuri, ikiwa mtu hafahamu ile bia na hali ilivyo ya ule wakati anaoishi na watu walivyo katika wakati kama ule, mara nyingi aweza kupotoshwa na kupinda kwa sababu ya kutoa fahamu wale watu. Ni muhimu sana mtu kuelewa yale yanayojiri katika wale watu anaoishi katika zama hizo. Wa an yasuna lisanahu amma yusqitu Allah azza wa jalla, na uhifadhi ulimi wake kutokamana na yale yanayomkasirisha Allah azza wa jalla. ويكون مقبلا على شأنه الذي ينفعه في دينه ودنياه. Na mtu ajishughulishe na jambo lake ambalo lina manufaa na yeye katika dini yake na katika dunia yake, awe atakuwa ni mwenye kujishughulisha na mambo yake yanayomnufaisha imma katika dini yake au dunia yake. Jambo ambalo halimuhusu achana nalo, sababu halikuhusu. Na hapa tukisema jambo ambalo halikuhusu haijamaanisha uache al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu ni mlango mwingine kabisa. Na mtu kutoingilia jambo ambalo halimuhusu ni mlango mwingine, na mwenye akili afahamu tofauti ya vitu hivyo viwili. وحق على العاقل ألا يرى ضاعنا إلا في ثلاث. ألا يرى ضاعنا أي مرتحلا, asionekane katika safari zake na mbio zake anazokwenda katika huu ulimwengu isipokuwa mambo matatu. Ni haki juu ya mwenye akili asionekane mbio zake anazokwenda na safari zake anazozifanya isipokuwa kwa mambo matatu. Zadin limaadin, ay yartahilu liyatazawwada bima yanfa'uhu yawma liqa'i Allah. Qala ta'ala watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Bora wa kile mtu anachokibeba kwa ajili ya safari yake ya akhira ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ana safari zake, ana mbio zake, lakini mbio za nini?
Za kubeba kile kitakachomnufaisha siku atakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano yasaa fi talab alilm, aenda mbio katika kuitafuta ilmu ya kisheria. Kwa hii ni mojawapo wa mambo ya kheri ambayo mtu huyafuata. Kadhalika au marammatin limaashin, ay talabun lilaishi au rizq. Safari zake na mbio zake atafuta riziki ambayo Allah amemhalalishia. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Kwa hiyo mtu kutafuta riziki yake ni jambo la kheri, bali anayetafuta riziki na nyumbani amewacha watoto na mkewe pengine na wazazi wake, huyu aisabika ni mujahidun fi sabilillah. Daraja yake ni daraja ya jihad fi sabilillah. Atoka atafuta riziki kwa ajili riziki ya halali kwa ajili ya wale alioacha nyuma. Na hili jambo atakikana awe nalo wa kwanza kabisa talib ilm. Talib ilm atakana atafute njia ambazo biidhnillah itakuwa ni sahali kwake yeye kuendelea kutafuta ilmu yake huku ana njia ya kuingiza riziki yake. Na ikiwa kwa mfano atakuwa ni mwalimu asomesha, Allah akamjaalia kuwa katika kile kile anachokifuata pale pale akapata njia yake kupata riziki yake, alhamdulillah, huwa fi khair wa ila khair, yuko katika khairi. Kwa akapata kichache ambacho kitamsaidia katika kumsukuma yeye kuendelea kutafuta ilmu bila ya kumnyoshia mtu mkono, alhamdulillah, hiyo ni khairi kubwa sana, alhamdulillah. Kwa hiyo ni jambo ambalo au mojawapo katika yale mambo ambayo atakikana mja aonekane akiyafanya. Kadhalika au ladhatin fi ghairi muharramin, ay ash-shahawat al-mubaha allati ahallaha Allah, shahawat ambazo ni mubaha Allah amezihalalisha. Wala yakunu fiha ma yuskhituhu subhanahu kama taqaddama, na ndani yake hakuna kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyotaja hapo nyuma. Wa hadhihi kulluha maani sahiha, pamoja na kuwa hii athar tulitaja kule mwanzo kuwa zapokewa kutoka kwa wanavyuoni lili'tidad la lili'timad, lakini maana yake haya yote ni sahihi, la ghubara anhu. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.